Rais William Ruto ametoa onyo kali kwa matapeli wa sare akisisitiza kwamba hakuna mtoto yeyote anastahili kunyimwa nafasi kuwa shuleni kwa kukosa sare. Rais Ruto amewataka walimu, viongozi wa mitaa na maafisa wa elimu kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wakiwemo wale wasio na sare mpya wanapata nafasi shuleni mara moja. Mwanahabari wetu Faith Wangari ameliangazia hilo.
Rais William Ruto ametoa amri kuwa hakuna mtoto anayepaswa kunyimwa elimu kwa sababu ya ada au kukosa sare, akisisitiza kwamba wanafunzi wakiwemo wale wasio na sare mpya wanapaswa kuruhusiwa kwenye shule mara moja.
Some schools charge as high as 38,000 for uniforms. You know? And therefore, I have directed that there is no child who will be kept out of class because of uniform. Even if they have the uniform for the junior school, they can transition to secondary school with that uniform.
Wazazi katika kaunti ya Nairobi, eneo la Roysambu, wanasema baadhi ya shule zinawaagiza wazazi kulipa ada kubwa ambazo ni mzigo na kuwatenga baadhi ya watoto kutoka darasani. Wazazi wanasema baadhi ya shule zinataka ada za usajili, michango ya PTA na ununuzi wa sare mpya kabla ya kuruhusu watoto kujiandikisha.
Nilikuwa na kesi ingine ya mzazi mwingine alikuwa mgonjwa, ako referral, anaendaga referral, but akienda shule anaitishwa pesa, unafikiri, unashindwa hizi pesa atazitoa wapi? Na at the same time ameitishwa hizi pesa, kuna matibabu inamngoja mbele.
Hata hivyo, Wizara ya Elimu imethibitisha kwamba elimu ya msingi ni bure na ada zisizo halali haziruhusiwi. Serikali imetoa fedha za kusaidia shule msimu huu na wizara imeagiza shule kuzikubali wanafunzi licha ya kukosa sare. Viongozi wa mitaa na maafisa wa elimu wametakiwa kuhakikisha sheria hizi zinafuatiwa kikamilifu.
If we have provided money for teaching and we pay the teachers and we have the classrooms, there is absolutely no reason why anybody would keep our children out of school.
Faith Wangari, Runinga ya TV47.